Fungua kile kitabu cha Korinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Biblia inasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maandiko mazito. Angalia kanuni ambayo Mungu anaitumia, yamkini hujajua. Hii ni kanuni ya Mungu. Mungu anasema amewachagua wanadamu ambao hawana hekima ya dunia hii, akawaleta kwenye ufalme wake kwa lengo la kuwaibisha wale wenye hekima ya dunia. Mungu aliwachagua watu ambao hawana cheo kwa lengo la kuwaibisha wale wenye cheo. Mungu aliwachukua watu ambao hawana elimu kabisa ya kiroho, lakini kwa lengo la kuwaibisha wale wenye elimu. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kanuni. Mungu hawezi kumwinua mwanadamu aliyeinuliwa. Mungu anamuinua mwanadamu ambaye ameshuka. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu huwa hatafuti walioinuliwa. Mungu huwa hatafuti matajiri. Mungu anatafuta watu ambao wamedharauliwa kabisa, wamechoka, wa kutupwa, ili aviaibishe vile vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unakuta Daudi ni mwanadamu ambaye alikuwa amedharauliwa, alikuwa ametupwa, alionekana hana maana katikati ya familia ya Yese. Sasa ili Mungu kujitwalia utukufu, akaenda kumchukua mtu ambaye amedharauliwa, alafu ndani Mungu anajua kabisa huyu nimemchagua kuwa mfalme. Leo namuona kama ni mchungaji kondoo, lakini sitamwacha Daudi baada ya uchaguzi huu kama alivyo. Hiyo ni kanuni ya Mungu kabisa. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuchagua mahali ambako tunadharauliwa, mahali ambako ni sehemu ya kuchekwa, lakini anatupa muda kidogo kwamba nimekutoa hapo, lakini najua kuna sehemu gani mimi nakupeleka. Mwanadamu anaweza akakutoa sehemu iliyoharibika na akakuacha hapo hapo kaharibika. Lakini kanuni ya Mungu anatutoa sehemu ambayo ni mbovu, alafu anatuletea sehemu ambayo ni salama. Sema tena amen. Sema tena amen. Alafu Mungu anasema mwanadamu yeyote asije akajisifu, maana mimi na uwezo wa kumshusha tajiri ambaye leo ametajirika, nikamshusha chini, alafu huyu masikini niliyemuinua, niliyemchagua, nikamuinua akawa tajiri. Kwa hiyo leo tarajia wewe uliyedharauliwa kupata heshima kwa jina la Yesu. Nasema Mungu hata kuacha kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo ikiwa unamwamini Mungu aliye hai. Mungu aliyachagua mambo manyonge ya dunia hii ambayo yamedharauliwa na watu wa dunia, na ndio maana ukiokoka wale wenye hekima ya dunia wanakuona wewe umechanganyikiwa. Ukiokoka unaenda kanisani, makahaba wanakuona huna akili, wanakuona umepungukiwa, matajiri wanakuona huna maana, lakini kumbe ni kanuni ya Mungu. Kwa hiyo leo ukidharauliwa na mwanadamu yeyote ambaye ana fedha, ana nguo za kutosha, ana magari, ana majumba, mwambie nipe muda kidogo. Maana hivyo unavyoniona sitabaki kama nilivyo. Sema tena amina. Sema tena amen. Leo Mungu anaenda kuinua maisha yako, utashangaa kwa jina la Yesu. Hata wale ambao wamekuzunguka, ambao wanasema huyu ni ombaomba, mlo wake ni mmoja kwa siku, waambie nipe muda, kwa sababu Mungu hawezi kuniacha hapa hapa nikabaki. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Jamani wapendwa, nawaambia ukweli, Mungu hakosei njia. Kama amekuchukua kwenye hali hiyo hiyo ulionayo, hawezi kukuacha kwenye hali hiyo hiyo. Lazima abadilishe mazingira. Hakuna mtu ambaye alichaguliwa na Mungu akiwa duni na akabaki kuwa duni. Mungu lazima ambadilishe. Na wewe tarajia kubadilika kwa jina la Yesu. Tarajia kusonga mbele kwa jina la Yesu. Tarajia kuinuliwa kwa jina la Yesu. Hata kama ulikuwa mnyonge, Mungu atakupa heshima tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya Mungu. Mungu anataka ajitwalie utukufu, na ndio maana huwa haokoi matajiri, kwa sababu ukimwokoa tajiri, Mungu atajisifia wapi?
Wanadamu watajuaje kama huyu mtu ameinuliwa na Mungu? Maana watajua huyu aliinuliwa tangu akiwa duniani. Ndio na Mungu anatuchagua tukiwa kwenye kipindi kigumu, kipindi ambacho hakifai. Kama ulikuwa na fedha zinaporomoka zote, zinaisha zote, ili watu waone hali ulionayo. Baada ya hapo Mungu anaanza kukubadilisha kidogo kidogo. Kuna watu wanaenda kubadilika hapa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaenda kuinuliwa hapa kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Ongeza sauti, sema tena amina. Kuna jambo kubwa Mungu anaenda kulifanya. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 7. Sikiliza vizuri hapa. Biblia inasema Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Ili andiko likae kwenye ufahamu wako, yani lisiondoke, ulikariri kuanzia leo. Yani anayefanya mwanadamu kushuka kuwa masikini aliyetajirika, maana yake kama mwanadamu hajamjua Mungu na hajaokoka, Biblia inasema hapa Mungu huyo huwa anafukarisha mtu, maana yake anamfanya mtu kuwa fukara. Alafu huyo huyo Mungu ndiye anayemtajirisha nani? Mwanadamu. Likae kwenye akili yako. Na Mungu huyo huyo ndiye anawashusha watu, na huyo huyo ndiye anayewainua watu. Sasa watu gani wanaoshushwa? Watu gani wanaorudi kuwa masikini? Ni wale ambao hawajamjua yeye. Maneno haya aliyekuwa anaongea ni mtu ambaye alikuwa kwenye hali ya umasikini, hana. Mtu ambaye alidharauliwa, mtu ambaye alitupwa, alionekana hana maana katikati ya Penina. Penina alifanikiwa, alikuwa na watoto, kwa alikuwa anamcheka Hana, anasema wewe huna watoto. Alidhaikiwa, alidharauliwa, alionekana hana maana. Ilifikia wakati Hana alikuwa hawezi hata kula chakula kwa sababu ya maneno ya watu ambao wanasema. Lakini baadaye Mungu akaja akatenda muujiza, akagundua kwamba kumbe Mungu huwainua wanyonge waliodharauliwa, alafu anawaketisha na wakuu ili wakakirithi kile kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu. Na mimi nasema jioni ya leo, Mungu ataenda kuinua maisha yako manyonge, atakuketisha mahali pa juu. Hata kina Penina ambao walikuwa na kudharau watakuja kupiga magoti wakisema huyu ni mbarikiwa. Sema tena amen. Kuna wakati Mungu atakuja kuachilia miujiza kwako. Watu walimcheka Hana wakamwona kama hana maana, walimdharau wakaona kama amepotea, lakini Hana alikuwa anajua ndani ya moyo wake ya kwamba hivi nilivyo, hawa wananiona mimi ni tasa, lakini sitabaki kuwa tasa. Na wewe unatakiwa ukatae kwenye mazingira ulionayo, uelewe leo ya kwamba hata kama unakula mboga moja kwa siku, lakini hautabaki kuendelea kula mboga moja. Maadamu umemwamini Mungu aliye hai, hautabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikutie moyo ya kuinuka tena. Haijalishi majirani wanaongea nini kuhusu maisha yako, haijalishi waliokuzunguka wanaongea nini kuhusu maisha yako, Mungu huyu naye mwamini anasema leo hatutabaki kama tulivyo. Nasema mwanangu, hautabaki kama ulivyo. Mungu atafanya mageuzi kama alivyomfanyia Hana. Wale waliomuita tasa wakashangaa baadaye wanamuita ni mama wa watoto wengi. Haijalishi kuna mazingira gani ambayo leo unapitia na watu wakakupa majina kupitia mazingira hayo, lakini hautabaki kama ulivyo. Mungu lazima akuinue. Tunaye Mungu anayeweza kuinua wanyonge akaketisha mahali pa juu kabisa. Ikiwa Hana alikuwa mnyonge na Mungu akamuinua, hata wewe utainuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hata wewe utainuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini sema amina. Haleluya. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Yaani Mungu anapokuwa anamwokoa mwanadamu hamwachi pale pale. Ila wanadamu wanaweza akakuacha hapo hapo ndo kwanza ukafilisika kabisa. Lakini Mungu anamwokoa mwanadamu katika hali duni, hali ya kudharauliwa, hali ya kuchekwa. Lakini Mungu anasema hata kama huyu mtu anachekwa, lakini hatabaki hapo hapo alipokaa. Na wewe nasema hutabaki hapo hapo kwa jina la Yesu. Mungu atabadilisha historia ya maisha yako muda si mrefu. Kuna jambo ambalo ulikuwa unalihitaji na watu wakakupa majina kwa sababu hujapata, lakini kuanzia leo utaenda kulipata kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama watu walikuita wewe ni masikini, lakini Upe muda, muda si mrefu atakuita we tajiri. Hata kama wengine walikuita we ni ombaomba, muda si mrefu wao watakuwa ombaomba, Mungu atakuinua juu. Sema tena amina.